Asante sana watu wa media. Mimi niko na mambo mawili, na jambo la kwanza, tumeona leo maandamano imefanyika kwa kaunti zote. I think Kirinyaga ilikuwa, Nakuru ilikuwa, Kakamega ilikuwa, hapa Nairobi ilikuwa, Mombasa ilikuwa, Machakos ilikuwa. Tuseme karibu kaunti 8 zimelead leo maandamano. Na mimi nataka niseme vijana wa Gen Z, hii nchi ni yetu. Kitu ya kwanza, sisi tuko na uwezo ya kubomoa na tuko na uwezo ya kutengeneza. Tukiharibu, sisi ndo tutaingia kwa mfuko tujenge. Na nataka pia niambie Ruto, jana nilisikia Ruto akisema ya kwamba kuna wale watu mashirika kadhaa ambayo ikiongozwa na embassy huko ya Amerika, akisema ya kwamba hao ndio wana finance maandamano, akiwaonya asema ya kwamba wawachane nayo ama wataona cha mtema kuni, wajitoe Kenya waende. Mimi nataka niambie Ruto, kama wewe government yako imeshafanya utafiti, inajua ya kwamba hao watu wa embassy kutoka Amerika ndio wana support maandamano, kwa nini usiandike barua iende ICC wakuje washikwe washtakiwe? Wacha kutupima bank, wacha kuconfuse akili wa Kenya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa ukitoka Amerika hata ijakaa wiki moja hata mwezi jaisha, kama umetoka Amerika kuonana na Joe Biden, president wa huko si Joe Biden. Ruto amekuwa huko. Kwa nini wewe unachafulia Kenya uhusiano? Unataka kuharibu uhusiano wetu na wazungu wale ambao wanatuletea madawa za ukimwi hapa. Wazungu ndio wanafanya wamama wetu wa Kenya wanatembea, wengi wako na ukimwi. Unataka dawa wazungu wakate tukufe? Wamama wetu wako na ukimwi, wazee wetu wako na ukimwi, nao wazungu tunategemea wazungu walete dawa tumeze tuendelee kusurvive. Ukiona mumama anatembea kwa barabara amenona, ako na ukimwi.
Rudia tena.
Mimi naongea ukweli kwa sababu hao watu wa Amerika ndio wanaongoza hii Kenya kuleta dawa ya ukimwi.
Ndio hiyo.
Kenya tunapata dawa ya ukimwi kutoka Amerika. Ruto jana aliwatusi akasema shame on you. Sasa sijui kama Ruto anaweza tusi Amerika, shame on you ama shame them. Shame them ni good morning ama ni good, ama alikuwa anasalimia Amerika, mimi ndio sijui kizungu. Juu mnasemanga mimi sijasoma. Nataka mnifafanulie kwa comment section. Shame on you ni kizungu ama ni salamu? Nataka ni advise government ya Ruto ya kwamba vijana hawajaenda kwa barabara kwa sababu wanasapotiwa na US. US wako kwa campaign na wanafanya kazi yao. Juzi mmeona mwenye anatafuta huko kiti karibu apigwe risasi, kapigwa masikio ikararuliwa. Na huyo sniper huyo, acha nisiongee mbaya. Mr. Speaker, nataka niingie kwa point yangu ya pili. Nilisema jana na bado nitarudia ya kwamba Ruto akitaka usalama katika nchi yetu ya Kenya, tunasikia anaendelea kupanga cabinet. Tafadhali ukipanga cabinet, tafuta wale watu, kila mtu mweke kwa sekta ile amesomea. Usichukue mtu wa agriculture unamweka kwa afya, anaenda kufanya nini huko na amesomea mambo ya jembe? Unachukua veterinary wa ng'ombe unamweka kwa sport, anaenda kufanya nini? Huko kwa sport kuna ng'ombe zinadungwa sindano, kuna ng'ombe zinacheza mpira huko. Mtu kama Nakhumicha alikuwa amesomea agriculture, mambo ya shamba, unamweka kwa mambo ya afya. Ndio maana alichanganyikiwa. Machogu alisomea kukata miwa, unamweka kwa education. Ndio mtihani yangu ilikuwa na nukus.
Ilikuwa na nini?
Nukus
Ilikuwa na maswara.
ilikuwa na maswara. Tumeweka mzee mwenye hawezi ona Okanga hapa ameanguka, wacha nimwangushe. Anatiki tu, kazi yake ni kutiki tu, kazi yake ni kutiki tu.
Afikiri. So ukichagua cabinet, kuna vijana ambao wamesomea kazi hapa Kenya, kuna mainjinia. Chukua Wajaluo weka kwa transport, au ndio wamesomea engineer. Wajaluo madaktari weka huko. Oduor atolewe, hakuna kitu anafanya hapo. Nataka niwaambie ya kwamba Oduor ndiye analeta hii mambo yote. Kwa sababu gani? Naongeanga nikiwa na reason. Reason number one, Musanda alienda wakasema wanaenda postmortem. Daktari wa serikali nani? Ni Oduor. Oduor ndio anafanyanga postmortem ya serikali. Ilitoka? Ilitoka? Simunijibu. Ilitoka?
Bado inatoka.
Huyu Kaisari akaenda wakasema postmortem. Ilitoka? Ilitoka? Huyu gavana mwenye alikufa huyu nani, Mutula Kilonzo, ilitoka? Sasa kama ya Mutula Kilonzo ijatoka, ya Kaisari ijatoka, ya Msando ijatoka, we maskini hoyo hai itatoka?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Nani alikuambia? Oduor, it is the must uresign kazi. Hakuna kitu nasaidia Wakenya. Kazi yako ni kukula pesa na kunona kichwa. Enda nyumbani. Wazee wote wale wako na above 50, pack and go home. Sasa hii tunataka vijana wadogo, wale majenzi, wale wanajua ile kitu wanafanya, wale wa kungoza.
Super power. Eh, super power.
Ngoza oe, ngoza oe, Mbotole oe,
Gola. Oe. Oe, anguka nalo.
anguka nayo, anguka nayo pungulu. So nikimalizia jambo la mwisho, wamechukua kijana ambaye alikuwa anang'oa watu macho Kisii. Yule kijana ndiye alikuwa anang'oa macho ya watu Kisii, akakimbilia hapa Nairobi. Wamemwekelea ati yeye ndiye ameua watu. Si wajinga bwana. Ya kushangaza, mimi nimeshangaa kwa nyumba ya huyo kijana atu alipata suruali, suruali zote ni mpya, hakuna mzee. Walienda Gikomba akanunua suruali, wakaenda wakaweka kwa nyumba ya huyo kijana. Wanasema tu wanawake alikuwa anaua anawatoa suruali. Kwani hakuna mwanamke alikuanga period hiyo muda yote kwa hizo suruali? Hakuna mtu alienda period akawacha kidonda damu kwa suruali, na zote zinafanana. Tusipimane bangi, tuelezane ukweli. Tunaomba mashirika yetu ili nafuatilia haki ya wanadamu, lazima mchunguze huyu kijana ametolewa wapi. Haiwezekani mtu mmoja auwe watu 42. Mtu akikufa anakuwa kama jiwe. Ushaisikia wapi? Mimi nasema nchi ya Kenya mahali iko mikononi mibaya. Lazima hawa viongozi wakae chini, waongee na vijana, wajue vijana wanataka nini. Mimi nashukuru wale mapasta ambao waliombea vijana wakienda maandamano, waende maandamano ya amani. Nashukuru pia Apostle Ng'ang'a kwa kusimama na ukweli. Mkimbizi mwingine niliona akieleksha Ng'ang'a, huyu anaitwa Faustin Munishi. Faustin Munishi, wewe ni Mtanzania, tumekupatia nafasi hapa Kenya ya kuhubiri, unaanza kueleksha Ng'ang'a na pesa ya Tanzania ya kwenu haijakusaidia. Ukileta fujo nitakudunga shindano ya mercury, urudi kwenu. Wachana na Ng'ang'a Munishi. Hapo Munishi, hata Munishi hujafika jina ya kuitwa apostle. Juu unakaanga shida. Sura yako inakaa shida, maongeo yako inakaa shida. Ng'ang'a amekushinda kwa pesa, amekushinda kwa bibi, amekushinda kwa magari, amekushinda kwa kanisa, amefungua makanisa mingi. Ukileta hiyo ujinga, Faustin Munishi, tutakusalimia wewe. Hapa sio Tanzania, tuko na demokrasi. Tutakusalimia Munishi. Koma Ng'ang'a venye ulikoma matiti ya mama yako. Respect Ng'ang'a venye unaweza respect nguo ya mama yako ya ndani, huwezi guza.
Ng'ang'a is a hero hii Kenya. Don't speak like a nonsense, like a doggy, like a chameleon, like a dolly. Respect the Apostle Ng'ang'a. If you cannot respect the Apostle Ng'ang'a, I'm coming for you. Stupid wewe Apostle Munishi. Ati wewe ulikuwa baba ya kiroho wa Ng'ang'a. Na wewe mwenyewe unavaa kiatu ya shida. Kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Nimeenda.